Kujiuzuru kwake Mheshimiwa Ndugai, mimi nampongeza kwa sababu ndani ya uongozi ukiona umeteleza, wewe jiuzulu, kaa pembeni, unatafakari, unarejea upya. Kwa sababu kujiuzuru kwake hakumaanishi kwamba yeye sio kiongozi mzuri, lakini hakuchagua maneno ya kusema na wakati gani. Sasa hilo akiwa nje atajitafakari, ataendelea kujifunza, na kwa sababu kikawaida wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo kule kukaa pembeni ataendelea kupata elimu, kumbe nisingepaswa kufanya vile ambavyo nilifanya au kusema yale niliyosema. Mimi nampongeza kwa hatua za kujiuzuru, akae pembeni. Na nihitaji sasa wana CCM wenzetu ambao walikuwa na mashaka kwamba kutokana na sakata hili CCM itagawanyika. CCM haiwezi kugawanyika kwa sababu hakuna yeyote aliyo na nguvu kuliko chama. Hakuna yeyote aliye mkubwa kuliko CCM. CCM ni kubwa kuliko mwanachama. CCM ni kubwa kuliko kiongozi. Kwa hiyo leo mtu akitoka mmoja ndani ya uongozi, bado CCM imara inazidi kujiimarisha zaidi. Kwa mfano leo Mheshimiwa Ndugai alivyoondoka katika nafasi ile ya uspika wa bunge kwa kujiuzuru kwa sababu ya matamshi yake mwenyewe, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuimarika kweli kweli. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao wakishika madaraka kwanza wajiheshimu wenyewe, wawaheshimu wanaowaongoza, lakini wawaheshimu wale ambao wanafanya nao kazi.